Uchunguzi umeanzishwa kubaini chanzo cha moto ulioteketeza bweni moja la shule ya upili ya kitaifa ya wasichana ya St Bridgits eneo la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia na kuharibu mali yenye thamani isiyojulikana. Moto huo ulioanza mwendo wa saa 3 usiku uliteketeza kabisa bweni linalotumiwa na wanafunzi 40. Kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang amethibitisha kuwa hakuna aliyejeruhiwa katika mkasa huo na kuwataka wahisani kuwasaidia wanafunzi na vifaa muhimu wanavyohitaji kwa sasa ili waweze kuendelea na masomo yao.
Janga kama hii huwa inatokea mara kwa mara na ni vizuri tukue ready.
Lazima tujaribu kuangalia at least hata kama kila sub county itakuwa na mahali ambapo inaweza kuwa na water point, itakuwa vizuri, kwa sababu kama hili gari la county lilikuja hapa likaweza kudhibiti moto mara ya kwanza, maji yakaisha, na imetoka hapa kurudi mpaka Kitale, it's like 25 kilometers mahali penye alienda kuchota maji.
Watoto wanataka kuendelea na masomo na shule itafungwa. Ile tutafanya ni kuona ni vipi tutapata support ya hawa watoto ambao bedding zao na vitu zao zimeharibika, zimekuwa destroyed, waweze kusaidika. Masomo itaendelea katika shule hii. Kwa hivyo hakuna shule kufungwa, na ndio tunahimiza tu wazazi, hakuna haja wawe na wasiwasi. Ndio we know wazazi watataka kuona vile watasupport watoto wao. Tunaambia wazazi wawasiliane na principal, na kupitia principal tutashirikiana kwa pamoja. Chanzo cha moto tujaweza kuibaini, lakini uchunguzi imeanza ndio ijulikane ni nini imesababisha moto.